Kwa sasa kikosi cha Taifa Stars kiko nchini Tunisia kwa maandalizi ya mchezo wa pili wa kufuzu kuelekea AFCON ambao utapigika pale Algeria dhidi ya Algeria wenyewe. Ni mchezo ambao Watanzania wengi wanatamani kuona timu ikipata alama tatu muhimu, na huenda kwa wamesikia tathmini nyingi kuhusu mchezo huo ama bado hujasikia walau chochote cha kiuchambuzi. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani, Algeria kwa sasa wakoje, ushindani ukoje kwenye mchezo huo, na sisi tuna nafasi gani ya kufuzu kuelekea AFCON. Leo nazungumza na Nasri Khalfan hapa, mchambuzi kutoka Wasafi FM. Kuna vingi tuweza kuvijenga na kuviweka sawa kuhusu mchezo huu ambao wengi wanausubiri kuutazama. Tarehe 7 mwezi wa 9 2023 tutakwenda kushuhudia mchezo huo ukipigwa pale Algeria. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sisi tunapewa nguvu kubwa sana na Toshikago ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Malaysia, Thailand, Indonesia kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Itakuwa mchoyo fadhila nisipowashukuru Vunja Bei ambao ni wauzaji wa nguo, viatu, jezi za Simba, Yanga, Singida, Big Stars pamoja na Namungo pia zinapatikana kwao. Kwa Dar es Salaam hapo unapata Sinza madukani, Kinondoni Studio na mikoa mingine pia nje ya Dar es Salaam wanapatikana Vunja Bei. Karibu sana. Tuzungumze ya kimichezo kwa mlengo wa kupata tathmini ya kinifu. Nasri, karibu hapa.
Shukrani.
Tuwajenge. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Salama kwema.
Alhamdulillah.
Kheri.
Kheri kabisa.
Maendeleo ya kazi ilikuwa kama sio rahisi sana, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumeonana.
Nzuri kabisa.
Natumaini tuko sawa, mapambano yanaendelea vizuri.
Sana, mwenyewe nimefurahi sana kukutana na wewe ndugu yangu, muda mrefu kidogo.
Yeah. Mara mwisho ilikuwa lini tulizungumza?
Muda mrefu.
Nafikiri mwaka utakuwa umeisha.
Toka biashara washuke daraja rafiki yao kipindi kile, muda mrefu.
Biashara ushuke daraja kitambo.
Kitambo kidogo.
Sawa. Nasri, tarehe 7 mwezi wa 9 tunaenda kushuhudia mchezo mkubwa, mchezo ambao matumaini ya Watanzania na wengi wanatamani kuona Stars ikipata ushindi dhidi ya Algeria. Algeria ni powerhouse team kwa miongoni mwa timu zenye nguvu sana kwa bara la Afrika. Tunakwenda kushuhudia mchezo mgumu kiasi gani na tutapata upinzani gani kutoka kwa Algeria, na wana michezo pia wanatamani kuwafahamu hawa Algeria kwa sasa wakoje.
Mchezo ni mgumu kwa taifa ambalo tunakutana nalo, taifa ambalo lenye historia kubwa ya kifootball kwenye bara letu la Afrika. Mbali na historia yao kubwa, lakini aina ya wachezaji ambao wanaunda kikosi chao, wachezaji wengi ni wakubwa. Mfano kina Mahrez zao juzi tu hapa wametoka kuchukua Champions League, kwa hiyo unaona uzito wa kikosi chao. Kina Islami sio mageni, sio majina mapya, kina Benasa ni majina makubwa, hata ukiyataja kwenye soka la kidunia hayo ni majina makubwa. Kwa hiyo kama unaenda kushindana na timu kubwa kama hiyo, lazima ujipange vizuri sana. Japokuwa tunaenda kupambana na timu ambayo ina wachezaji wakubwa, lakini kwa hichi hichi ambacho sisi tulichonacho tunatakiwa kupanga tu mkakati madhubuti ambao namna gani ambao tutaenda kupambana nao jamaa.
Sawa. Kikosi cha Stars tumekiona tayari kipo Tunisia kinafanya maandalizi. Ukiangalia uzito wa Stars na uzito wa Algeria hahitaji hata utume kufahamu. Algeria wametuzidi quality ya mchezaji mmoja mmoja ukiangalia profile ya wachezaji wao. Nini ambacho nakiona kwa Stars chini ya mwalimu Adel Amrouche tunaweza kukifanya ama kifanyike kuelekea mchezo dhidi ya Algeria, mambo yawe mazuri?
Nafikiri kwanza ni kuchukua positive yetu ambayo tumekuwa tunaionyesha kwenye kutafuta hizi qualification, alafu tuiongezee ubora kwamba huu ndio ubora wetu. Kwa hiyo tujue tuna uongezeaje huo ubora wetu kwenda kuwakabili hawa Algeria. Sisi kidogo tumeonekana kwenye kujilinda, tunajilinda vizuri, na ndio maana hata ukiangalia alama nyingi ambazo tumezipata kwenye hili group ni kwa kupata tu ushindi wa goli moja moja. Nafikiri hakuna mechi ambayo tumefunga magoli mawili. Mechi ya Uganda tulishinda 1-0, mechi na Niger hapa nyumbani tumeshinda 1-0, mechi ambayo tulisare pia na Niger tulisare pia 1-0. Mechi ambayo tuliruhusu zaidi ya goli moja ni mechi ambayo tulicheza pia na Algeria. Walitufunga hapa nyumbani magoli mawili mawili na walitufunga. Hata timu yetu haitengenezi sana nafasi, na hata nafasi ambazo tunazitengeneza nyingi zinatoka kwenye hili eneo letu la ulinzi. Mechi na Uganda alifunga Simon, lakini goli alitengeneza Dickson Job, alikuwa anacheza kama fullback. Mechi na Niger tulishinda goli moja, alifunga Simon, lakini goli lilitengenezwa na Novatus Dismas ambaye alikuwa anacheza kama fullback. Kwa hiyo unaweza kuona muhimili wetu sisi unapatikana huku kwenye eneo la kujilinda. Kwa hiyo walinzi lazima wakumbatie huo ubora ambao wameuonyesha toka hizi qualifications zianze, lakini washambuliaji pia, viungo wanatakiwa pia wa add kitu fulani ili tuweze kupata kitu chochote dhidi ya Algeria. Algeria huvuni kitu kwao kwa kuwa tuna department moja ambayo itakuwa ni imara, lakini ni timu nzima mnashirikiana vipi uwanjani ili kuweza kuvuna kitu dhidi yao.
Tunakwenda kucheza na timu ambayo inaongozwa na safu ya ushambuliaji wenye wachezaji wakubwa sana, wenye uzoefu, vipaji pia ni vikubwa. Ukiangalia eneo letu la ulinzi, umeeleza hapo kwa michezo kadhaa tuliocheza, ulinzi umekuwa mzuri, kuruhusu goli moja moja pia ama kutokuruhusu goli, wanaonyesha kitu kizuri sana chini ya Adel Amrouche. Tunakwenda kupata changamoto ya aina gani ukiangalia attacking zone ya Algeria kwa ubunifu waliokuwa nao na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna ugumu gani ambao tutaupata hasa kwa wachezaji wetu ambao wanacheza eneo la defense?
Ugumu unaokuja na inawezekana ikawa ni challenge tofauti kulinganisha labda na hii michezo ambayo tumecheza na Niger na Uganda, ni kwamba hata ukisikiliza watu wengi wanavyozungumza ni kwamba tukicheza na hawa jamaa, kwanza tuwape heshima yao, tulinde karibu na goli letu, tusijaribu kupishana nao sana, kwa ajili kujaribu kupishana na timu kama Algeria maanake utakuwa unatengeneza mipambano ya one on one mingi, na one on one saa nyingine quality huwa inaamua. Kwa hiyo tukisema tu uweke mchezo kwa mizania hiyo kwamba quality iamue, unaona kabisa Algeria wametuzidi. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba tulinde karibu na goli letu. Tatizo ni kwamba ukifanya hivyo, ukilinda karibu na goli lako, manake unakaribisha mashambulizi zaidi kwenye goli lako. Manake wachezaji wanatakiwa wawe discipline sana, wapunguze sana makosa yao. Manake ukifanya kosa moja tu inawezekana au kina Mahrez, kina Islami wakaa karibu na goli lako wakakuadhibu. Changamoto nyingine ni kwamba kuna baadhi ya foul ambazo utakuwa unazicheza, na foul nyingi ambazo utakuwa unazicheza kwa ajili unalinda karibu na goli lako, manake zitakuwa ni zile direct free kick ambazo kusema kweli sisi tumekuwa na huo udhaifu wa namna gani ya kukabiliana na mipira ya set pieces, na ndio maana hata mechi ambayo tulicheza nao hapa Tanzania walitufunga 2-0, magoli yalitokana na set pieces. Kwa hiyo tumekuwa na huo udhaifu wa kujilinda kwenye hiyo mipira ya kutengwa, na nafikiri hicho labda inawezekana Amrouche na benchi lake la ufundi wakawa wanakiangalia zaidi kwamba namna ya kukabiliana na hawa jamaa pia kwenye mipira ya set pieces.
Eneo letu la kushambulia, kuna wachezaji wenye uwezo mkubwa, Simon Msuva, yuko Mbwana Samatta na wengineo ambao wameitwa ambao wana hudumu ligi kuu ya NBC. Ukiangalia ubora wa wachezaji wetu eneo la kushambulia, kuna kitu tunaweza kukipata kwa kutengeneza nafasi ambazo huwa tunatengeneza na kuzitumia pia.
Kwa kutaja hivyo, tuna wachezaji wazuri kina Simon, Samatta, Sopu, lakini unajua tatizo linapokuja ni kwamba timu inavyofanya kazi haifanyi kazi kwa haya maeneo unasema yani kuwa unconnected, yani lazima kuwe kuna
Yaani kwamba eneo moja lifanye kazi lenyewe, lingine lenyewe.
yes, haipo hivyo, yani unategemea ule muunganiko wa timu nzima. Tatizo ni kwamba timu yetu katikati ya uwanja wachezaji ambao tuliopo nao wengi si wabunifu, ni wale wakatakuni, si ndio?
Vunja kuni.
Wavunja kuni kina Mudathir, Bajana hawa, yule ambaye hadi walikuwa wanamuita kiungo punda Mzamiru, sinaona hata majina yao yanaokuja, yani ni aina yao wa viungo ambao ni wagumu sana. Kwa hiyo kuna mipira ambayo unatamani kina Simon, kina Samatta waipate, lakini hawaipati kutoka kwenye eneo la kiungo. Matokeo yake inamlazimisha labda Mbwana ashuke sana katikati ya uwanja kupokea mipira, alafu mchezaji mpekee ambaye labda muda mwingi huwa anakuwa karibu na goli la wapinzani ni Simon. Na ndio maana unaona magoli mengi ya national team anayafunga Simon Msuva na si Samatta. Kwa ajili Samatta anakuwa kama muathirika wa timu yetu kukosa viungo ambao wanaweza akapeleka huduma ya kutosha kwenye penalty box ya timu pinzani. Kwa hiyo tuna hilo tatizo ambalo linaifanya timu yetu isiwe connected vizuri kwenye kushambulia, ni kutokana kwa wagumu.
Okay. Eneo la kiungo umeligusia hapo. Nataka tubakie hapo kidogo tupate tathmini nzuri. Ukiangalia aina ya wachezaji tulikuwa nao katikati ya kiwanja ni wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wa kuzuia na kupeleka mashambulizi, lakini sio ubunifu mkubwa kichwani. Ubunifu tunaozungumzia hapa ni ile kupitisha pasi sehemu ambayo mtu hajafikiri. Simon anaweza kupata mpira kwa wakati. Ndio hao waliokuwepo. Tunafanyaje tupate matokeo chanya?
Aisee, ni mtihani unajua. Kocha yoyote anapenda kuwa na kikosi ambacho kime balance vizuri, na uzuri wake ni kwamba itakusaidia kwenye phase zote mbili. Unajua mtu anapofikiria kwamba unakuwa na kiunga pasi vizuri, yeye anafikiria kwamba faida yake ni kwamba atakusaidia tu kwenye timu ikiwa inashambulia, lakini anakusaidia pia hata kwenye ulinzi kwa ajili njia bora kabisa watu wanasema ya kuepuka mashambulizi ya mara kwa mara ni wewe kukaa na mpira kwa muda mrefu. Ukiwa na huyo kiungo maana piga pasi vizuri kwa usahihi, maana yake ni kwamba atakuepusha wewe kupokea mashambulizi ya mara kwa mara. Huwezi kuwa tu dakika ya kwanza hadi ya 90 useme tu mimi nikae nyuma tu nipokee mashambulizi, utafungwa tu muda wote. Lakini ukiwa na huyo manake zile pasi zake ambazo atakuwa anapiga, namna ambavyo anauficha mpira, atakuwa anawarahisishia kazi hata walinzi wa kupata muda wa kupumua. Sasa sisi tunao mpira sasa tunapunguza ule muda wa kusafa. Lakini kwa dakika kwanza hadi ya 90 nyinyi mnasafa tu mnafukuza mpira, mtafungwa tu. Kwa hiyo kusema kweli hiyo ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa sana ambayo kocha yoyote hataki kuipitia.
Sawa. Kwa haraka haraka unaiona Stars ikipata matokeo chanya mbele ya Algeria?
Naiona.
Hapa sasa tumeongea kizalendo.
Kwa kizalendo naiona.
Kizalendo tunaiona. Tukija kimpira kiuhalisia,
Kimpira ni ngumu. Yaani kimpira uhalisia ule ni ngumu kwa ajili unaona wenzetu jinsi ambavyo walivyo, lakini nafikiri mpira siku hizi haupo huko. Kuna matokeo mengi sana yamejitokeza hapa ambayo watu walikuwa hata hawafikiri. Mfano AFCON iliyopita tu hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba hawa wa Algeria wataishia kwenye group stage, lakini waliishia. Na kuna baadhi ya timu ambazo ziliwabana ambazo sio hata kubwa kama wao, lakini ziliweza kuwafanya wao wasivuke hatua ya group stage. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukajipanga kwa hawa wachezaji ambao tuliopo nao. Kikubwa ni kuwa tuna ile plan kwamba hivi ndio ambavyo tunaenda kukabiliana na hawa jamaa, japokuwa inatisha kidogo, maana wameshinda mechi zao zote ambazo wamecheza, hamna hata sare hata moja. Kwa hiyo sisi inaonekana ndio tuka wa kwanza kulazimisha kuvuna chochote kwao.
Kwa Algeria wenyewe ukiwaangalia kuna kwa aina wachezaji waliokuwa nao kuna kitu ambacho tunaweza tukafaidika nacho, nikimaanisha kwa mlengo labda wa udhaifu eneo lao ambalo tunaweza tukalitumia kupita labda kwa kutengeneza mashambulizi na kutumia nafasi, ama hatuoni?
Unajua ni ngumu. Unajua ni ngumu sana kwa jinsi ambavyo wamecheza. Alafu tunaizungumzia timu ambayo imeshinda michezo yake yote kwenye group, timu ambayo imefunga nyumbani na ugenini, wamefunga magoli ya kutosha wa jamaa. Kwa hiyo ni ngumu ile kuzungumza kwamba madhaifu ni haya. Aisee, ni ngumu sana kusema kweli, changamoto kusema kweli.
Nasri, nikushukuru sana. Hii hapa mzee wangu tano kubwa sana. Bana, nimefurahi kuzungumza na wewe. Nimechota kitu, nafikiri hata wana michezo pia watakuwa wamefurahi.
Na mimi nimefurahi pia mno mno sana, nimefurahi sana kukutana na wewe tena.
Asante kaka.
Shukrani.
Bana, huyu ni Nasri Khalfan, ni mchambuzi kutoka Wasafi FM hapa. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka tumefika ukomo. Kubwa ni kuhusu mchezo wa Stars dhidi ya Algeria ambao utapigwa tarehe 7 mwezi wa 9 2023 pale Algeria, mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu kuelekea AFCON. Kuna vingi ambavyo umevisikia hapa kwa mlengo wa kupata dadavua ya kinifu yenye hadhi ya kimataifa. Sina la ziada, nikushukuru sana. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.